Mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro ameitaka familia au ndugu wa Hamza Mohamed, yule jamaa ambaye amewaua polisi katika tukio lililotokea siku ya Jumatano pale katika maeneo ya daraja la Selander, tukio ambalo limezua hisia kubwa sana na kuwashtusha watu wengi sana, kwamba wakauchukua mwili huo kwa kuwa wameshamaliza kufanyia kazi. Kauli hiyo ameitoa leo Jumamosi katika siku ambayo alikuwa akiwaaga makamishna wake Balozi Valentino Mlowola pamoja na Robert Boaz, na akawa ametoa kauli hiyo mbele ya waandishi wa habari kwamba mwili huo tayari wamekwisha ufanyia kazi kama uchunguzi, postmortem na vitu kama hivyo, na nduguze waende wakauchukue mwili wake, na kama watashindwa basi halmashauri itachukua kazi hiyo na itafanya mazishi, itauzika mwili huo. Kumbuke kwamba Hamza aliuawa Agosti 25 kwa kupigwa risasi na polisi dakika chache tu baada ya kuwaua askari polisi watatu na mlinzi wa kampuni binafsi karibu na ubalozi wa Ufaransa na daraja la Selander jijini Dar es Salaam. Tunawakabidhi ndugu zake kwa sababu tayari sisi tumeshaufanyia kazi. Kama ndugu zake hawajaja kuchukua waje wauchukue, lakini siku zikifika na hawajaja kuchukua halmashauri itaenda kuzika. Lakini vile vile kwa uchungu kabisa amesisitiza kuhusiana na mtu ama watu wenye tabia kama za Hamza kwa kusema hiyo familia ya Hamza inajisikiaje? Fikiria wewe ungekuwa baba yake Hamza, mama yake Hamza, mdogo wake, ungejisikiaje Kuzaa kwako umetuletea balaa Watanzania? Kwa hiyo naomba Watanzania wengine wasituzalie watoto kama Hamza. Amesema hivyo, na ikumbuke kwamba siku ya jana polisi hao waliagwa, ambapo ni tukio lililohudhuriwa vile vile na yeye mwenyewe IGP Sirro. Na kwa kweli kama ulitazama video, picha, ulimwona alivyokuwa na huzuni, kwa sababu ni kitu ambacho kimemsikitisha, na of course askari wake watatu wameuliwa katika tukio hilo. Kwa hiyo sasa ndugu zake wametakiwa kwenda kuchukua mwili na wakafanya mazishi. Halafu bila shaka taarifa zingine, kwa sababu bado hatujajua sofa nini hasa kilichompelekea Hamza afanye mauaji hayo. Bado kuna taarifa ambazo hazijathibitishwa, lakini bila shaka uchunguzi wao polisi utatuletea taarifa sahihi kabisa kwa nini Hamza alifanya mauaji hayo. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.